Ripoti za YP The Sun International TV kutoka Dar es Salaam ni tambo za dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam saa 11 jioni saa za Afrika Mashariki. Itakuwa ni Oktoba 19. Simba wamefungwa mara tatu na Young African katika mechi za ligi kuu, lakini pia kwenye ngao ya hisani katika msimu wakati tunaanza wa ligi kuu ya Tanzania bara. Tunaye shabiki maarufu sana klabu Yanga, Godi Yanga, anazungumza tambo hizo kubwa kuelekea mechi hiyo. Dakika 90 ndizo ambazo zitaamua. Ni vita ya Gamondi, kocha mkuu wa Yanga, dhidi ya Fadlu Davids, kocha mkuu wa klabu ya Simba. Nani ataibuka na ushindi point tatu za msingi? Kuna ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia kuna dabi ya Simba na Yanga. Ni ligi pekee ambayo inajitegemea. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Mavala, endelea kuenjoy na keep watching YP The Sun International TV. Huyu ni Godi Yanga.
Yaani historia ambayo itaandikwa ni ya yale madunduka yale Masimba kufungwa na Yanga mara 10 mfululizo. Hiyo ndio historia itakayoandikwa. Sasa hivi hichi ambacho nakupa mimi leo, weke chukue. Kwenye mechi 10 wameshinda mechi moja. Kwenye mechi 10 zilizopita wameshinda mechi Simba na Yanga tukichanganya.
Yanga.
Madunduka wameshinda mchezo huo. Sisi tumewapiga mara 4, mara 5, wametoa sare 4. Si umenielewa? Kwenye mechi 10 zilizopita wameshinda mchezo mmoja. Hawatashinda tena mchezo mwingine. Na sasa hivi hatuna huruma kwa sababu kimahesabu sisi tunaenda kwenye dabi, wenzetu hao tayari washapoteza alama 2. Kama wameshapoteza alama 2 dhidi ya KMC, ya dhidi ya Coastal Union, piga mahesabu ya kwamba tukimfunga hata moja bila, si wanasema kimoja wala kizalao kile kimoja, tukiwafunga kimoja sisi tunawaacha alama 5. Sisi tunawaacha alama hizi 5. Lakini kwa sababu wanatulazimisha kuwafunga, nakupa leo mimi nawafunga goli 3.
Kwenye dabi ya kesho.
Hii ya kesho kutwa hii mimi nampiga chuma 3. Yaani nampiga chuma 3 ile ya kukata ngebe.
Umemwangalia Simba kwenye mechi zake hizo?
Sasa mechi si ndio ile na Coast karuhusu bao 2.
Sasa moja goli.
Sasa niangalie mechi zingine zipi? Ndio mechi ya mwisho wamecheza na Coast. Mimi naangalia mchezo uliopita. Yaani magoli hayakusaidii chochote shehe. Cha kwanza ni point, na ili Mavala nakueleza kila siku na waeleza na Watanzania. Cha kwanza kwenye klabu swala la ligi, cha kwanza ni pointi. Swala la magoli inategemea na ligi unayocheza. Kuna ligi babu akimaliza wewe una goli 100, mwenzio ana goli 50. Wanasema head to head, nani kamnyuka mwenzie ndio bingwa huyo. Wewe umeelewa? Ziko hizo ligi. Hispania wanaangalia hivyo. Hispania waangalia goal difference. Hispania wanaangalia wewe na huyu mlipokutana bingwa nani mbabe wa mwenzie.
Hakuna cha goal difference.
Hakuna goal difference. Kwa hiyo hata sisi kwenye ligi yetu, kwa sababu sisi baada ya hapo ndo tunaangalia goal difference. Sasa sisi wakutukuta kwenye hizo point nani? Yaani Yanga ana uhakika wa kukusanya alama 80 alizokusanya mwaka jana. Uhakika huo wanao.
Msimu huu.
Yes. Pamoja na kujidhatiti kote kwa vilabu vingine. Sisi uhakika wa kukusanya alama 80 tunao. Tumeboresha timu ili kukusanya alama 90. Yaani zote nje ndani nje ndani nje ndani. Na ili uwe nje ndani nje ndani una uwezo wa kufunga moja bila moja bila ukashinda nje ndani.